Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Miongoni mwa maswali ambayo ameshawahi kuulizwa Harmonize ni kuhusiana na comments ambazo watu wamekuwa wakiacha kwenye peji zake, nazungumzia kurasa zake za mitandao ya kijamii, either Instagram ama Twitter au sehemu nyingine ambayo ni sehemu ya mitandao. Mara nyingi alishawahi kusema kwamba huwa hawajibu wala huwa hafuatilii comments za watu, kwa sababu kila mtu anakuwa na mawazo yake binafsi ama kila mtu anakuwa na mawazo ambayo ni ya tofauti. Otherwise ataangalia labda ikiwa ni kitu ambacho amekiweka kina inspiration, basi atakaa kwa ajili ya kuweza kujibu comments za watu. Kwa sasa kwenye moja kati ya posti ambayo Harmonize ameonekana wazi kabisa kuweza kumjibu shabiki ambaye alikuwa akimtabiria mabaya na kumwambia baada ya kuondoka WCB hataweza kuendelea tena kimuziki. Jamaa ameamua kumjibu na baadhi ya watu wengine pia walikuja wakamjibu na kuanza kumtetea Harmonize na vitu vingine kama hivyo. Karibu sana, ingia kwenye orodha ya watu wengine ambao watakuwa wanaweza kupata taarifa hizi kila siku popote pale ambapo utakuwepo kwa kusubscribe. Simple sana kama hivyo, alafu baada ya hapo information zote zitakuwa zinakufikia anywhere kila siku, na ili mradi pia uwe na uwezo wa internet ama uwe na kifaa ambacho kitakuwa kina support kuingia kwenye internet. Talk of the town ni kuhusiana na mtu mzima Harmonize. Of course ni mtu ambaye amekaa kwenye trend, naweza kusema hivyo, kwa muda sasa toka alivyoanza kuzungumzwa kwamba anaondoka WCB, ndipo story nyingi sana zilianza kuja kuhusiana na Harmonize. Sasa hivi anajishughulisha ama anaweza kusema kwamba anaendelea na mishe kama kawaida, lakini alitoa ahadi kwamba mwaka huu pia ataleta album ambayo hajasema ni lini itatoka, lakini alishatoa ahadi kwamba ataileta album nyingine ambayo itatoka mwaka huu baada ya kutoa extended playlist, na izungumzia EP ambayo pia ilifanya vizuri ama ilifanya poa. Baadhi ya ngoma ambazo zilikuwa zinapatikana kwenye EP ile, kuna ngoma ambayo alifanya na Burna Boy pamoja na Diamond Platnumz, miongoni mwa ngoma ambazo pia zilipenya, lakini pia Show Me What You Got ambayo alifanya na Yemi Alade ni miongoni pia mwa track ambayo naweza kusema kwamba ziliweza ku move. Kwa hiyo mwaka huu amesema kwamba ataleta album nyingine ambayo itakuwa ni Bongo to Lagos. Yes, kama kumbukumbu zangu ziko vizuri ni hivyo. Kwa hiyo anytime tusubirie kuona kitu cha namna hiyo. Lakini wakati hayo yote yakiendelea, story ni nyingi sana kuhusiana na Harmonize baada ya yeye kutangaza ama baada ya taarifa kwanza kusambaa. Actually yeye hajasema wazi kwamba sasa hayuko tena WCB, lakini taarifa nyingi sana ambazo zilikuwa zikizungumzwa kuhusiana na yeye kuondoka WCB ama kutokuwa chini ya lebo ya WCB. Watu wengi sana wamekuwa wakizungumza kwamba kama ataondoka basi kuna kitu ambacho kinaweza kukatokea, either yeye kuweza kushuka kimuziki ama kupotea kabisa. Ni maoni ama comments za watu wengi ambavyo wamekuwa wanazungumza ama wamekuwa wakisema. Nafikiri pengine labda kuna jambo ambalo wao wanaliona ama kuna kitu ambacho wamekiona, lakini wapo ambao wamesema kwamba ni vizuri ama waliona vizuri kwamba Harmonize baada ya kuondoka ama kama ni kweli ameondoka, sema kwamba ni wakati sahihi wa yeye kuweza kufanya vitu vingine ama kuweza kufanya kazi zake binafsi. Hayo ni maoni pia ya watu wengine, lakini wapo ambao wanasema kwamba kama ameondoka, na kuna wakati watu wengine wanaweza wakakusapoti kwa ule muda ambao unasema wanaondoka, lakini itakapotokea maybe umefeli ama umeshindwa, wale wale tena watarudi, wataanza kukusema kwamba hakutakiwa kuondoka ama alitakiwa aendelee kubaki pale pale kwa sababu hizi na hizi. Kwa hiyo kila mtu amekuwa akizungumza cha kwake ama kila mtu anazungumza la kwake ambalo anaona ni sahihi kuweza kukizungumza. Harmonize kwenye moja ya interview ameshawahi kukiri na kusema kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao huwa hawafuatilii comments, kwa maana kwamba hajibu kabisa comments za mashabiki ama watu ambao wamekuwa wakicomment kwenye peji zake. Nazungumzia kwenye ukurasa wake maybe wa Instagram, amekuwa akizipuuzia ama huwa hazifuatilii kabisa.
Pengine labda awe ameposti kitu ambacho ni cha kuwa inspire watu, basi atarejea kwa ajili ya kuweza kuona respond ama comments za watu zitakuwa zinaonekanaje. Lakini kupitia kwenye moja kati ya posti ameonekana kumjibu shabiki ambaye alimcomment na alimwambia hivi: naamini una mwaka mmoja wa kutamba, baada ya hapo utaenda kuuza chapati. Wanaokusapoti wote naamini wanatoka upande wa pili, yani timu ya pili ambayo haimpendi Diamond, na lengo lao ni kuilegeza WCB ili wawe juu, kitu ambacho matokeo yake kukupoteza wewe bro, trust me. Ndivyo ambavyo shabiki alimcomment Harmonize. Baada ya komenti hiyo, Harmonize alikuja akamjibu, na kitu ambacho amemjibu aliambatanisha pamoja na video ambayo kuna video ambayo imeunganishwa hapa actual, lakini Harmonize alikuja akamjibu akamwambia kwamba muombe Mungu akupe uhai ujionee mengi inshallah. Ndivyo ambavyo Harmonize alimjibu huyo shabiki ambaye alijaribu kuweza kucomment na kumwambia kwamba anampa mwaka mmoja, halafu baada ya hapo. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo yalikuwa majibu ya Harmonize kwenda kwa shabiki huyo. Aliamua tu kuweza kumjibu, na of course ni majibu ambayo ni mazuri kulingana pia na kile ambacho pia ameambiwa kwamba baada ya mwaka mmoja atakuwa ameshuka, amwamini yeye. Huyo ni shabiki, ndivyo ambavyo na yeye alikuwa akizungumza, ama ndivyo ambavyo alifikiria kuweza kuzungumza kitu cha namna hiyo. Kwa kila mtu ana uwezo ama anajisikia kuweza kucomment kwa kile ambacho ataona kwake ni sahihi, lakini Harmonize inawezekana anachukulia mfano wa kile ambacho ameshawahi kukizungumza Diamond Platnumz kwenye moja kati ya interview ambayo alikuwa akijaribu kuelezea namna ambavyo baadhi ya watu wanapambana kuweza kumshusha ama wanapambana na yeye kwa ajili ya kuweza kufanya ashuke kimuziki, na jamaa akawa anawaambia kwamba hawawezi wala haiwezi kutokea yeye akashuka kimuziki, japokuwa anapambana sana kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo vinamfanya pengine aweze kuongelewa ama vitu vingi ambavyo anavifanya vinatengeneza yeye mazingira ya kuendelea kuwa juu ama kuwa sehemu fulani ambayo watu hawatamani kabisa awepo. Kwa hiyo inawezekana ni mfano ama ni kitu ambacho pia Harmonize alikitazama na akaonelea ni jambo ambalo pia linawezekana, kwa sababu pia watu walikuwa wakiamini kwamba Diamond Platnumz hawezi kumove bila labda watu fulani ama bila kitu fulani kuweza kufanyika, basi hatosogea mbele. Lakini tunaona vitu vinaenda kama kawaida na maisha mengine yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo Harmonize pia watu wanamcomment hivyo kwamba baada ya muda fulani basi atakuwa ameshuka kimuziki ama hatokuwa anaonekana kama sasa hivi ambavyo watu wengi walikuwa wakimsupport na kudai kwamba upande wa pili ama watu wengi ambao walikuwa wakimpa support ni watu wa WCB, na watu ambao sasa hivi wanamshawishi yeye kuweza kuwa nje ya WCB ni watu ambao hawapendi kabisa kuhusiana na kitu kinaitwa WCB. Na Harmonize of course ni miongoni mwa wasanii wa mwanzo kabisa ama ni first born kutokea WCB, ndo msanii ambaye alikuwa signed na Diamond Platnumz. Of course wametoka mbali ama amemtoa mbali mpaka levels ambazo sasa hivi jamaa ameweza kufikia, na yeye ana watu wengine wengi zaidi ambao wanamtazama, lakini pia kwa muda huu ambao amefanikiwa ameweza kufanya baadhi ya vitu ambavyo ni vizuri na kumove ama kuweza kusogea mpaka kuwa na hiyo Konde Gang na vitu vingine ambavyo bado vinaendelea kuja vizuri zaidi. Lakini yeye mwenyewe binafsi anasema kwamba yeye WCB ni maisha yake yote na bado ataendelea kuwa mtu wa WCB, na ukiwa WCB haukatazwi ama hawezi kuzuiliwa kuweza labda kuanzisha vitu vingine, kwa sababu WCB ni lebo na sio kundi kama watu ambavyo wanaamini. Ni maneno ambayo ameshawahi kuyazungumza pia Harmonize wakati fulani, na akasema kwamba haiwezi kutokea akaondoka WCB. Kwa hiyo na yeye ni kama mtoto WCB, kwa hiyo kuondoka kwake inakuwa ni ngumu kidogo, lakini this time tunaona mambo ambavyo yanaendelea. Lakini cha msingi wacha tuendelee kuona kwamba hii issue ambavyo inakwenda mwisho wake utakuwa Ni nini ama mwisho wake utakuwa ni lini. Lakini pia hata mimi naamini kwamba kama jamaa ameondoka kwa love na baraka zote, basi vitu vitaendelea kwenda kama kawaida ama mambo yake yataendelea kwenda kama kawaida, ila kama atakuwa ameondoka labda kwa tofauti na vitu vingine ambavyo sio vizuri, basi nafikiri kutakuwa na tatizo ama kuna kitu ambacho kinatakiwa kuweza kukaa chini na kuweza kuzungumza ili mambo yawe shkopa, ndio ndivyo ambavyo wanasema. Baki na sisi na taarifa zote hizi ama information zote hizi zinakufikia kila siku na kila wakati. Rahisi sana, subscribe. Baada ya hapo una click alama ya kengele ambayo itakuwezesha wewe kuweza kuzipata popote pale ambapo utakuwepo. See you next time.